Ni makosa na ni haramu kusema Yakubu Suleiman eti anamkaribia Djigui Diarra. Wewe utakuwa umechanganyikiwa na mpira wetu, utendee haki, utuachie. Nenda kwenye madogoli. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Djigui Diarra, yani Yakubu Suleiman amfikie Djigui Diarra? Haiwezekani. Hawa makocha wote wa magolikipa training wanaipata kwa Djigui Diarra. Jamani, dakeni kama yule kaka yenu. Mnamuona kaka yenu. Lakini magolikipa wote ukiangalia wazawa mpaka wa kigeni, level ya kumfikia Djigui Diarra bado ako mbali. Yaani kumfikia Djigui Diarra sawa na funguo kung'ang'ania kwenye kitasa. Huwezi kutoa.
Ndio.
Huo ndio uhalisia.
Mnyama na nguruma muda mchache ujao hapo Mbweni. Vipi?
Mimi kwangu naweza nikasema ni mechi ambayo nyepesi kwa Simba, labda Simba iamue yenyewe. Lakini kiuhalisia ninachotaka kukisema, kumbuka Simba kibaki na Matola nyingine, Matola alikuwa kocha msaidizi ndani kwenye uchochoro na matatizo yake. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni mechi ngumu sana kwa Mbeya City. Ni mechi ngumu sana kwa Mbeya City. Lakini ukweli ni kwamba waamuzi watende haki tu. Lakini Mbeya City kuikomalia Simba pale, huo ni uongo, huo ni uongo.
Ndio.
Huo ni uongo.
Umemtaja hapo jamaa yako Suleiman Matola.
Nyani. Yeah.
Umesema akipewa timu huwa mara nyingi inakufurahisha na wewe unaamini anatosha yeye kupewa timu. Vipi kuanzia leo sasa unaendelea ule msimamo wako kuambiwa aachiwe timu?
Of course mimi mwenyewe nasema tu kwamba sio Matola peke yake. Simba wanapaswa kumkumbatia sana Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wao. Sana.
Kwa nini?
Sidhani kama atakuja kumpata mwenyekiti makini kama yule. Ukizingua lazima hata anaondoka. Ni mwenyekiti makini anaepusha lapsha lapsha. Simba atakao kumwamini sana kocha Suleiman Matola. Mimi sipendi unafiki kusema tunamwamini Matola kwenye mechi mbili. Si ana sifa, mpeni mzigo. Unaelewa vizuri? Lakini mimi kwa utafiti wangu, Matola akiwa kama kocha mkuu kimvuli ndani ya Simba ana matatizo mengi kuliko Simba. Na ndio maana akiachia yeye timu kwa sasa, leo atashinda. Atashinda vizuri sana.
Na burudani ya kutosha.
Ila ngoja aje kocha mgeni, utasikia wachezaji wanakosa magoli na leo hawakosi. Leo hawakosi na nakwambia.
Kwa maana kama wakosi, unaona Mbeya City kama akafungwa kuanzia goli ngapi?
Mimi cha kwanza niseme, ili Simba ikae sawa, inapaswa kubadilika kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Nitawaambia tu ule ukweli. Mfumo wa Simba ambao hata rasimu ambayo imejadiliwa hii juzi walikuwa wameileta pale wakakimbia maswali. Ni rasimu ambayo au ni mabadiliko ambayo hayakujadiliwa na wanabodi. Huo ndio ukweli. Mwanabodi yoyote ambaye anabisha aje kwangu. Sawa. Kocha Dimitar Pantev anaondolewa, yule meneja mkuu tunaambiwa, si ndio? Baadhi ya wajumbe hawana hiyo taarifa. Shea hamwezi kutoboa, ndio maana Simba ikifungwa kuna viongozi wanachekea chooni.
Na sio pia anasemaje?
Sio anaongezewa mkataba, baadhi ya wajumbe hawajui, wategemea nini? Unaelewa vizuri? Narudia tena, Young Africans kujua tatizo ni rahisi sana kwa sababu ya mfumo wao. Ndio maana Yanga ikitokea imefanya vibaya hapo, utasema engineer, engineer, engineer. Kwa nini waseme Alex Ngai? Wanajua Alex Ngai yuko chini ya nani? Ya engineer. Lakini kule mara Mangungu, mara useme Mo, mara useme Magoli, mara useme haieleweki. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Ya mfumo ambao ni mbovu. Nisikilizeni. Leo nalizungumza very clear. Hii Simba isipoangalia na mfumo wao, kama utaendelea namna hii, Yanga atashinda mechi mbili mfululizo la ligi kuu, Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Unabisha ngoja mwisho wa msimu. Na hapa Simba napasa kushukuru sana, AFCON imeingilia kati. Hali ilikuwa mbaya, alikuwa anakufa mtu mkoba. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Ya mfumo wa Yanga Africans kuwaragai wachezaji ni kazi. Unaelewa? Lakini leo nyinyi mashahidi, kuna kipindi Maalim Ahmed Ally alisema alikuwa anamsifia Try Again. Jamani huyu Try Again ndio baba yake nani? Elie Mpanzu. Haya, Try Again yuko ndani ya Simba? Hayupo. Unategemea nini hapo? Si ndio? Maana kama leo Isa Masudi ana mchezaji, Asha Baraka ana mchezaji, kila mtu ana mchezaji. She, hiyo sio taasisi, mtafeli. Taasisi lazima izungumze lugha moja, vinginevyo mtafeli kila siku. Katika haya ninayoyaona, endelezeni ubishi. Simba inahitaji damu mpya, vijana wengine.
Kwenye uongozi
Hivi unataka kuniambia wana Simba ni magoli peke yake nchi nzima? Wana Simba ni Mangungu peke yake? Wana Simba si ndio hao naona kila siku? Wasipobadilika hawa Yanga viongozi wao waliowaita wasela hawa wamewagonga mara sita mfululizo, wasela walivyokuwa mafia. Mara sita mfululizo masela wamewagonga Simba mara sita mfululizo, naiona mara 8. Ndio uhalisia. Wewe unatokaje pale sheke?
msimu huu manake nje ndani tena.
Nje ndani aiona nje ndani uhakika. Na kama tunachokuambia mechi ya kwanza Yanga si mwenyeji.
Simba kuna hatia hata kukimbia. Kwa sababu kama leo na wanachama ambao wako tayari kuweweseka na mambo ya nje, yani leo Ally Kamwe anawasumbua wanachama wa Simba mpaka viongozi wao. Shehe, hapo una uongozi. Manake Ally Kamwe ana sifa kuwa CEO wa Simba sasa na akaituliza timu, ndio uhalisia. Shehe, kukaa na engineer unapata exposure. Walipata vizuri. Kama na kiongozi anaishia Mkuranga kila siku, wenzako Morocco wapi wanaenda kupata exposure. Ukikaa na Infantino unapata madini. Walipata vizuri. Wewe unakaa Buza Kalulenge, Mkuranga, umerudi wapi? Shehe, utafeli.
Au dakika ngapi?
Nenda na waagiza viongozi wa Simba. Wanataka mfumo bora, wamfuate engineer pale. Wao wenzao walilipa hela la liga wakaja wakafanya semina. Waende, huu ndio muda.
Unatoka?
So wameanza taratibu, tunaona Januari
Unatoka?
Taratibu
Mwambie wawashe taa.
hapo wanasajili wanachama
mwaka wa 10 huu. Huu ni mwaka wa 10. Tangu mchakato wa Simba umeanza. Mwaka wa ngapi huu? Ni mwaka wa?
10.
Kwa hiyo hali ni mbaya. Yanga bingwa. Huo ndio ukweli. Wewe unabisha utakuja kwenye mic jifanye unajua. Na mimi napenda wale wabishi wabishi wale. Waje na fakti zao. Huo ndio uhalisia. Shehe, popote hata kama wewe familia yako ili iwe na mafanikio ni mfumo wa wazazi wako. Matokeo ya wewe tunayoyaona kwa sasa ni wazazi wako. Kwa hiyo kama ni darasa ni kilaza, wazazi wako. Tunajua taasisi yoyote ili isimame ni uongozi bora, sio janja janja. Huo ndio uhalisia. Sasa hawa wamekutana na sayansi ya mpira wanaumbuka kwa sasa. Kumbuka Simba inafungwa mara 6 mfululizo, Mo yupo, anasusa anarudi, anasusa anarudi, yupo na matangazo yake yapo, watu wanamgonga mara 6 mfululizo. Kwa nini? Kipindi ambacho Simba na dominate ligi, si ndio? Yanga Africans wakati wameweka bakuli, lakini hawakuwanyanyasa Yanga. Kwa nini? Yanga walikuwa na commitment chini ya kina Mshindo Msola, lakini angalia kwa sasa. Oya, mimi namaliza. Yanga Africans bingwa. Mnabisha tutakutana kwenye mic.
Labda Ambokile, kwa kumalizia, wamekuwa wakilalamikia zaidi mashabiki wa Simba wakitaka kujua taarifa zao zinavujaje.
Asalamu alaykum. Mshindo Msola.
Ally Kamwe amekuwa anasema kwamba ndani ya kikosi cha Simba ana jasusi wake, labda hata kwa kumsaidia shabiki mwingine ambaye anahangaika hata kumjua huyo jasusi.
Mimi nadhani kama waandishi, Ally Kamwe si mwandishi, si ndio? Kwa kama ni mwandishi, kuna wakati ama kwenye polisi zetu au kwenye ethics zetu, kuna muda mwandishi hawezi kumtaja sosi wake. Si unaelewa vizuri? Hawa wanawezeka. Shida ya Simba hadi wanachama na mashabiki wanafiki sana, hawana misimamo. Sasa hivi utasikia hapa wakishinda leo utasikia hii ndio Simba sasa, ngoja wagongwe. Wanabadilika dakika 0. Kwa Ally Kamwe kuwa na jasusi wake sio kosa. Ndio narudi pale pale katika mfumo wa uongozi. Anayetoa taarifa ni nani? Unaanzaje kumchukia Ally Kamwe wakati Magoli kasema kuna viongozi wengine wana changamoto ya afya ya akili? Mbona wamlazimishi aseme? Mimi narudia tena, Magoli ambaye ni mwenyekiti wa bodi awataje viongozi ambao wana changamoto ya afya ya akili. Kumbe kuna viongozi wengine no signal, atuambie kina nani? Channel hazisomi huku. Viongozi ambao Simba ikifungwa wanacheka kina nani? Atoe maelezo. Nitegemea wanachama wa Simba wanasema, na hii mbaya zaidi kwa sababu mfumo wao mbovu. Leo angekuwa na mkurugenzi wa wanachama ambaye yuko active angemfuata. Tunataka mwenyekiti wetu ametuambia tuna viongozi 1 2 3, kumbe tuna viongozi masnichi. Mkurugenzi wetu tunataka kikao, tunataka mkutano wa dharura. Lakini leo wote kila mmoja anakaanga chapati, si wapi Karume huko kaka zake kule, hawaeleweki, umbea umbea. Haiwezekani. Hawa watafungwa sana na Yanga. Na nawaambia leo kweli, hii Yanga itawagonga sana Simba Sports Club. Yanga itawagonga sana kwa sababu ya mfumo magumashi. Leo hii hakuna naye react yoyote kutaka kujua nani kiongozi sabotage. Timu inafungwa unacheka. Wosha, we Yanga unasikitika hapo. Kwa sababu gani? Ya mfumo ambao ni bora. Huji kuona hayo mambo. Yaani Yanga Africans kama kuna sabotage, nani waambie leo kweli? Yanga kuna baadhi ya watu washaanza kuingia kwa wachezaji. Kitu ambacho Yanga wamekibaini, Yanga imeachana na wachezaji ambao Simba haiwezi kuachana nao. Kwa nini? Baada ya kujua kuna shida. Ameacha nani? Tonombe Mukoko, Simba angemwacha? Na kuuliza wewe, yani Kibangali Tombo Simba angemwacha angekuwa kule? Juma Shabani angemwacha? Wakajua kuna upumbavu unafanyika, piga chini. Hiyo Simba wanaweza. Kazi kusema kila siku maduka maduka mnafungwa, watafungwa tena, watasema haua duka. Sasa washasema Mpanzu duka. Umeona haya mambo? Hawana misimamo, hawaelewi. Aliyewaroga Simba aisee kawafaidi sana. Huo ndio uhalisia.
Bwana.